Hamjambo watu wa Mungu, mara ingine tena nawakaribisha katika channel hii ya Dr. Wilson. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu na nyinyi nyote ambao Bwana Mungu amejalia nafasi ya kuwa washirika na wasikilizaji na watazamaji wa channel hii katika lugha ya Kiswahili. Kwanza sana nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Karibu sana katika channel hii. Sasa nataka munipatie sikio lenu. Kuna watu ambao wana matatizo, wameibiwa hela zao kwa mitandao. Kuna watu wameibiwa hela zao kwa mitandao. Wezi wa mitandao umeongezeka. Kuna mawebsite katika mitandao ambao si website za kweli. Watu wanaahidi watu kazi, wanajaza vitu katika online, alafu baadaye inakuwa ni vitu vya uongo. Umeibiwa pesa na shirika, umeibiwa pesa na watu kadhaa. Wengine wanakuja kwa njia ambayo tunaita 419. Wengine wanafanya kitu tunaita Yahoo Yahoo business. Wengine ni frauders, wengine ni scammers. Haya matatizo yameshashika watu wengi, na kwa sababu ya hiyo nimeona niwafundishe recipe moja ambayo inaweza kusaidia kurejesha pesa zako, kurejesha hela zako, iwapo hata unajua huyo mtu majina yake, umekutana au haujui majina yake na hata hamjakutana. Sasa kuna vile kwa neema ambayo nimejaliwa, unaweza ukatumia recipe hii, mafundisho haya, video hii haswa, alafu utaweza kurejesha hela zako. Wengi umeibiwa sana kwa mitandao na watu waliowapatia majina fake. Wengine umeibiwa sana kupitia kwa lugha mbalimbali, kwa namba za simu na details mbalimbali. Wengine mmefanyiwa frauders za unapewa maharagwe unafikiria ni gold ama dhahabu. Unatoa hela zako kwa account, unapeana mtu ambaye anakupatia maharagwe, wakati unafikiria wewe kwa macho yako unapewa kifumba macho, unaona kama ni gold. Atakapokuwa amepotea ndipo utafunguliwa na kuona ni maharagwe. Kuna wale mnaweka makaratasi katika mifuko wakati mnafanya hii. Shida iko kwa mipaka sana, mpaka wa Uganda na Kenya, mpaka wa Uganda na Kenya na mpaka wa Kenya na Tanzania. Hii shida nimeiona na inapata watu wengi. Wakati ambapo unabadilisha hela kwa mipaka, kuna watu wanakuja na mazingaombwe, ile vifumba macho. Unahesabu hela, ukiona ni hela za kweli, ukiweka kwa mfuko, baada ya kuachana yule mtu, ukienda mahali unaenda, ukisafiri, ukirudi, ukiweka mkono kwa mfuko, unapata ile ni makaratasi, aidha ni noti moja mbili ambazo za kweli. Sasa vitu kama hivi unaweza kuviepuka. Kwanza kunayo mafuta ambayo ninapeana. Mafuta haya unapaka kwa mikono kama unasafiri. Kila hela ambayo inawekwa kwa mikono yako ambayo si halali itageuka kuwa karatasi. Kuna watu ambao wanaweza kuiba pesa pia katika maduka. Unaenda na noti moja, unapeana, unasema unataka change. Ukichukua ile pesa ukiweka kwa sanduku ambalo liko na hela zingine, unachukua pesa unampa ile kitu anataka, alafu unahesabu balance, unampatia ile hela yote. Mahali umeweka ile noti amekupa, ile hela yote inafuata zile pesa. Wakati utahesabu hela zako baada ya biashara jioni, utakuta kwamba hela zako ziko kidogo sana, nyingi zimeenda. Unashangaa ni nani aliyeingia, unashangaa hukuuza kwa hasara. Hiyo ndio mbinu Watanzania wanaita hiyo chuma ulete, wanaita hiyo kitu chuma ulete. Ni utapeli ambao unafanyika na madawa. Sasa Kuna mafuta ya kujipangusa wakati unaenda kwa biashara, alafu unafanya biashara na hakuna mtu atakayekuibia hela yako. Hata wakikuletea mapeni ambao ni fake, kwa mikono yako itageuka kabla haujaiweka kwa hela zingine. Kwa wale ambao mmeibiwa pesa, frauders, wale mmeibiwa kwa mitandao 419, Yahoo Yahoo business, frauders, scammers. Kama kuna kitu kama hiyo, kuna dada moja amewahi ibiwa mamilioni ya pesa, lakini niliweza kumsaidia na akarejeshewa na mtu yule. Hakumjua majina wala hakumjua sura, alionekana yeye tu kwa sauti na akampa majina feki. Lakini baadaye nilifanya huduma na mtu yule akaweza kurejesha hela. Sasa iko hivi, kuna kitu unaweza fanya ukitumia hii video. Iwapo utatumia hii video alafu ukifanya hauoni matokeo mazuri, na kuomba utumie mbinu ingine ambayo pengine itakuwa ni kuorder service kutoka kwangu. Service ya kwanza itakuwa service ni moja ya kurejesha hela, inaitwa Command Restoration Service. Na Command Restoration Service ina details, inalipiwa hela. Lakini kuna wakati ambapo mtu yule ambaye alikuibia, mtu yule ambaye alikufraud, alikukoni, tukienda kumtafuta katika ulimwengu wa roho ili tufanye command service, tunapata ya kwamba na yeye amejiweka, amejihami na kitu ambacho tunaita diabolic powers, nguvu za kishetani. Amejiandaa kuibia watu na amejitayarisha kiroho katika masuala ya kipepo, kwamba huwezi ukampata na huwezi ukamfanya lolote. Sasa nikipata mtu yule aliyekuibia ako na matatizo kama yale ama kinga kama ile katika ulimwengu wa roho, huwa inabidi nifanye huduma ingine tena kwa mtu yule ambaye inaitwa huduma ya kuvunja nyungu. Sasa nitavunja nyungu, alafu ile nguvu zitamwacha yule mtu, ndipo nitafanya huduma ya kuamurisha, alafu nafsi ya yule mtu, roho yake itasukumwa kufanya na kutetemeka na kufanya kurejesha hela za mtu kwa kipindi kile ambacho nitakuwa nimetamka. Lakini wewe kama hujaagiza hizo service, huduma hizo nimeshatangaza, hizo huduma zinalipiwa hela, alafu ndio unafanyiwa. Kuna bidhaa ambayo tunanunua, material ambayo tunanunua, alafu natengeneza bidhaa vinavyotumika katika command service ama port breaking service. Iwapo utajaliwa kufanya recipe katika huduma hii, wewe mwenyewe hautahitaji kulipa chochote, lakini unaweza fanikiwa ukafuata maagizo katika huduma hii na maelezo na ukapata kurejeshewa hela zako. Sasa iwapo umeibiwa na unataka kufanya huduma hiyo, utafanya nini? Tafuta mbegu ya pilipili ya algeta pepe, utafute mbegu 7. Alafu tafute jivu, jivu ambalo limeshapikiwa kutoka kwa kuni, yale mabaki. Umepika kwa kuni alafu ukapata yale mabaki, inaitwa jivu. Ama makaa umeweka kwa jiko ukatumia, alafu ikatengeneza jivu. Ile jivu ndio nataka utumie, uchanganye na mbegu za algeta 7, alafu uweke kwa mdomo utafune, alafu ubakishe jivu, utabakisha kwa mkono wako, lakini mbegu peke yake ndio naweka kwa mdomo natafuna mbegu 7. Usimeze, zibwage katika jivu, zichanganye katika jivu. Hapa jivu utaweka kwa mdomo, utaweka kwa mdomo mbegu 7 peke yake za algeta. Ukishazitafuna zirushe tena katika jivu. Chora katika compound yako nje alama ya msalaba, simama katikati, angalia magharibi, sema vile unataka, amrisha mtu yule ambaye alienda na pesa aweze kurudishia. Alafu utapuliza.
Utageuka tena hapo hapo katika alama ya msalaba katikati, uangalie mashariki, amrisha kama kuna yule mtu, maana kumbuka unafanya vile huduma hii kwa sababu humjui yule mtu, hujui majina yake. Amrisha upande ule akupatie pesa yako kwa kipindi kile utasema, fanya vile. Sasa geuka hivyo upande ule mwingine na upande ule mwingine mpaka umalize hizo kona nne. Hakikisha wakati umegeuka kona nne, jivu limeisha kwa mkono. Mshukuru Mungu na uende utulie, na kuhakikishia kwamba hiyo ni huduma ambayo Mungu atasukuma malaika zake waweze kufanya search na inspection ili kuweza kumwaresti mtu yule na aweze kurudisha pesa. Pia iwapo utataka kutumia maaskari wa asili kama nyuki, unataka kutumia nyuki uweze kuwatuma watafute yule mtu alafu waweze kuletea yule mtu. Inabidi tuwe na kazi ya ziada, kwa sababu kama umetapeliwa katika nchi nyingine na uko kwa nchi nyingine, itafanywa kazi ya ziada na yule mtu atakurudishia pesa. Lakini nyuki inafanya kazi sana sana kama wale wamekuibia wako nchi hiyo hiyo, unaweza pia kutumia nyuki. Na mnyama kama nyoka anatumika katika nchi yoyote, mahali popote. Una mtu amekuibia kwa Amerika, uko hapa, kwa Nigeria, uko hapa, kwa Tanzania, na wewe uko Kenya, bado unaweza kutumia mnyama yule na ule mtu akapigwa akarudisha ile hela. Pia kuna watu ambao hawaonekani katika asili. Wale watu wanaweza kutumika kwenda kutafuta mtu yule na kumrwanda makofi na kumsukuma aje akuletee pesa zako ama akupigie mpaka arejeshe. Kumbuka maandiko yanasema hakuna amani kwa mtu mwovu, na yule mwenye anachukua hela kwa njia hiyo ni mtu ambaye ni mwovu. Hivyo basi, katika ile riski unayoifanya, Mungu mwenyewe atapoteza amani ya mtu yule, naye amani yake ikipotea, mahangaiko yataingia kiasi ya kwamba atafikiria vile ataweza kurudisha ile hela yako. Mungu akubariki. Mungu atakusaidia ukichukua hatua. Ukiona umefanya haya na hakuna mabadiliko, basi tafuta hela, tafuta hela uagize huduma ya kuamrisha na kurejesha. Nitakufanyia. Wengi wamefaidika kwa hilo. Kuna wengine wameniambia hawajaona za ushuhuda hata moja wa watu kurejeshewa pesa na nini. Nyinyi mnaangalia Dr. Wilson Swahili Channel. Mungu awajalie pia muangalie Global Solution for All Mankind. Pale katika Global Solution ndio kuna kazi kubwa ambao imezaa hizi channel zingine zote. Wacha Mungu wa uzima abariki, Bwana watetee, pate kibali tena kwa ajili ya hii siku. Asante. Mbarikiwe.